Ninasikia tu kwamba ninahitajika na timu moja ya Tanzania, lakini kama watafuata utaratibu basi nitakuwa niko tayari kuweza kujiunga nao ama nitajiunga na timu hiyo. Ni kauli ambayo ameitoa mshambuliaji ambaye anawindwa na klabu ya soka ya Yanga na amekuwa akitajwa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo mwenyewe amethibitisha na kusema kwamba anasikia kweli kuhusiana na taarifa hizo, lakini atakuwa tayari endapo klabu ya soka ya Yanga itaamua kuweza kufuata utaratibu, na inaelezwa kwamba ili kuweza kumnasa nyota huyo inahitajika kiasi cha euro 600,000, sawa na bilioni 1 hivi kwa ajili ya kuweza kumnasa nyota huyo. Iko vipi? Nitakufahamisha hapa. Karibu sana uweze kujiunga na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambie asante na heshima kubwa kama ulishakwisha kufanya hivyo, maanake ni kwamba taarifa nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi ya kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa za kimichezo zimekuwepo tetesi mbalimbali zikihusisha wachezaji tofauti tofauti kutokea nje ya Tanzania kuweza kujiunga na vilabu vya hapa nyumbani nchini Tanzania, ikiwemo klabu ya soka ya Yanga ambayo imepania kuweza kufanya vizuri katika msimu ujao na imepania kuweza kulitumia vizuri dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kufunguliwa, nazungumzia pale mwezi wa 6 au mwezi Juni. Yanga imekuwa ikitajwa mara nyingi zaidi na baadhi ya nyota pia ambao pia wamekuwa wakizungumziwa ama watu wamekuwa wakiwataja kwamba Yanga inajihusisha na kuweza kuwanasa wachezaji hao. Mmojawapo ni mchezaji mshambuliaji kutokea katika klabu ya Orlando Pirates ambaye amekiri na kusema kwamba anasikia taarifa za kuweza kuhitajika na klabu moja kutokea hapa nyumbani nchini Tanzania. Mwenyewe anasema kwamba taarifa hizo za kuhitajika na klabu nimezisikia kutokea Tanzania, ila itakuwa ni vizuri kama itakuwa hivyo pia, na ikiwa ni kweli mimi nipo tayari, lakini wakifuata utaratibu wakiongea na waajiri wangu halafu mambo mengine yatafuata kama kawaida. Hiyo ni kauli ambayo ameitoa mshambuliaji Justini Shonga ambaye anaichezea klabu ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini na miongoni mwa wachezaji 10 ambao wanatajwa kuwa ni ghali zaidi kwa hivi sasa, ambapo thamani yake inatajwa kuwa ni euro 600,000, ambayo hii ni sawa na shilingi bilioni 1.5 kwa fedha halali ya Kitanzania. Yani ukipeleka kwenye fedha za Kitanzania ni bilioni 1.5. Na hii taarifa imeelezwa kwa mujibu wa jarida ambalo linafahamika kama Kick Off la Afrika ya Kusini. Nyota huyo Justini Shonga kwa msimu huu amecheza kwa michezo ambayo ameicheza michezo 77 amefanikisha kuweza kufunga mabao 16, lakini pia amechangia upatikanaji wa mabao mengine 16. Kwa hiyo kwa takwimu zake zinaonyesha kwamba ni mchezaji mzuri ama ni mtu ambaye yuko vizuri, yani mabao 16 halafu amechangia kuweza kupatikana pia kwa mabao 16. Kwa hiyo ukiangalia hapo uwiano wake ni mzuri wa kufunga, lakini pia kuweza kusaidia timu kuweza kupata matokeo. Mwenyewe amekiri na kusema kwamba yuko tayari kuweza kujiunga na timu yoyote ambayo itamhitaji, lakini kwa kuweza kufuata utaratibu ama kwa kufuatisha utaratibu wa kuweza kumshawishi, na ikiwa ni pamoja na kuweza kuongea na mabosi wake ama kuweza kuongea na waajiri wake ambao ndio waliyempa kibarua hapo. Kwa hiyo kama mambo yatakwenda vizuri, basi yeye atakuwa yupo tayari kuweza kutumikia klabu yoyote. Na Justini Shonga amekuwa akizungumziwa na pia amekuwa akitajwa kwamba yupo katika ripoti ya kocha mkuu wa Yanga, namzungumzia Luc Eymael, kwenye wale wachezaji ambao wanawahitaji. Sasa huenda changamoto itakayokuja ni fedha kuhusiana na kuweza kumsajili nyota huyo, kwa sababu thamani yake tu inatajwa ni ghali sana, euro 600,000 ambayo ni bilioni 1.5 za Kitanzania, ni fedha nyingi, na ukilinganisha pia Aina ya mchezaji pengine pia inaweza ikawa inaendana, lakini sasa hii huenda ikawa ni changamoto kwa klabu nyingine kushindwa kuweza kumchukua nyota huyo. Pengine kama mambo ya hayatokwenda vizuri, mabosi wa Yanga wamejipanga na mambo yao yako vizuri, na majina ya baadhi ya wachezaji pia ambao yapo mikononi mwao. Jina zaidi ambalo limekuwa pia likitajwa na baadhi ya majina mengine matano ni pamoja na jina la mshambuliaji ambaye wanamhitaji kuweza kumrudisha katika msimu ujao kwa nguvu katika kikosi hicho cha Yanga. Hapa namzungumzia jina la mchezaji ama miongoni mwa majina hayo ambayo mabosi wa Yanga wanayajadili kwa ajili ya kuweza kuwasajili ni pamoja na Mkongomani Heritier Makambo, lakini pia lipo jina la Michael Sarpong, pia lipo jina la Justine Shonga ambaye nimetoka kuweza kumzungumzia hivi punde. Na taarifa zilizopo ni kwamba uchunguzi huo umeweza kubainisha kwamba wanayanga wanamhitaji Makambo kwa kile ambacho alikifanya kwenye klabu hiyo kwa msimu wa 2018 2019 ambapo aliweza kuwatoa kimasomaso ama alikamua vizuri sana akiwa na kikosi hicho katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini pia swala lingine ni tayari mkongomani huyo ameshaijua vizuri ligi ya Tanzania baada ya kucheza kwa msimu uliopita, hivyo hata kama akirejea hatapata shida ya kucheza kwenye viwanja vya mikoani, tofauti na nyota wengine kama Sarpong ambaye atahitaji muda zaidi kwa ajili ya kuweza kuzoea mazingira ya viwanja na nini, na kuweza kuona sasa kama ataweza kuonyesha kile kiwango chake, kwa sababu tumezoea wachezaji wengi wakisajiliwa wakiwa wanacheza taifa pale au wakicheza katika uwanja wa Uhuru au Azam Chamazi pale ndo mara nyingi viwango vyao vimekuwa vikionekana vya hali ya juu, lakini tukiwapeleka kwenye viwanja vingine huko kidogo inakuwa ni changamoto na wanahitaji muda kwa ajili ya kuweza kuzoea, kwa mujibu wa watu ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hilo. Lakini pia katika kitu kimoja ambacho kinaonekana kuwa ni kigumu kwa Makambo kurejea kwa haraka Yanga ni kutokana na kufungwa na mkataba wa miaka miwili zaidi ambayo anayo na Horoya ya pale nchini Guinea, tofauti na Sarpong ambaye yeye ni rahisi kuweza kumpata, kwani kwa sasa hana timu baada ya mkataba wake kuweza kuvunjwa na klabu ya Rayoni ambayo alikuwa akiitumikia. Na katika kurasa za mitandao ya kijamii kwenye ukurasa wao wa Instagram, mashabiki wa Yanga ambao wanafahamika kama Yanga Sports Club Group Supporters wenye wafuasi zaidi ya 200,000 waliweka picha ya Makambo na Sarpong ambapo walihoji nani zaidi kati ya wachezaji hao ambao Makambo alionekana kumpoteza vibaya mwenzake kwa comment 108 ambazo ziliweza kumpigia Heritier Makambo ama ziliweza kuweza kumwangukia Heritier Makambo, na zilikuwa zimeandikwa hadi jana mchana, ambako komenti hizo watu walikuwa wakiendelea kuweza kuweka maoni yao kwamba nani zaidi kati ya Heritier Makambo pamoja na Michael Sarpong. Lakini pia wapo nyota wengine ama washambuliaji wengine ambao wanaendelea kuweza kutajwa kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Jangwani. Lakini kwa Heritier Makambo hali iko hivyo na mambo ni mazuri, kwa hiyo hawawezi kushindwa kuwapata wachezaji wote. Kwa Heritier Makambo lazima deal itakamilika, na taarifa ambazo zilikuwepo siku za hivi karibuni zilikuwa zikieleza ni kwamba Heritier Makambo ameshakwisha kukubali, kilichobaki ni Yanga tu sasa kuweza kumalizana na uongozi wa Horoya, timu ambayo inamiliki Heritier Makambo. Kwa hiyo wakimalizana na hilo na lenyewe litakuwa limekwisha kutimia, ama mambo yatakwenda vizuri kule Heritier Makambo kama atarudi, alafu kama Yanga pia watasajili, watafanikiwa kuweza kumleta Justine Shonga, pia inaweza ikawa ni usajili mzuri pia. Lakini pia Michael Sarpong anatajwa kwamba huenda ikawa ni usajili mzuri, na baadhi ya nyota akiwemo Justine Shonga pia ni mchezaji ambaye amekuwa akiwindwa pia na Simba, kwa taarifa ambazo zimekuwa zikielezwa kwamba hata Simba wamekuwa wakimtolea macho na kutamani kuweza kumsajili pia nyota huyo anayekipiga katika klabu ya Orlando Pirates. Lakini hizi zote ni tetesi na tunachosubiria ni kuweza kuona baada ya dirisha kubwa La usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa ni kipi ambacho kitafanyika. Lakini kwa sasa ni tetesi ambazo zimekuwa zikizungumzwa na nyota mbalimbali ambao wamekuwa wakihusishwa kuweza kujiunga na vilabu vya hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo wakati utakapofika basi tutafahamu, na dirisha litakapokuwa limefunguliwa, na nafikiri ndo wakati ambao mambo mengi yatakuwa wazi kuliko kipindi hiki. Maana yake ni kwamba tutafahamu kwa mtu amesajiliwa, na dirisha litakapokuwa limefungwa pia tutapewa idadi ya nyota ambao wamesajiliwa na timu na wale ambao wameachwa. Lakini kwa sasa tunatazamia ama tunatarajia kuona hayo yakifanyika baada ya dirisha kubwa litakapokuwa limeweza kufunguliwa. Kwa hiyo tuendelee kusubiria na kuwa na subira katika hili, na Yanga wameweka dhamira ya kuweza kufanya vizuri katika msimu ujao, azungumzia 2021 katika ligi kuu, lakini pia kwenye mashindano mengine kama watapata nafasi ya kuweza kuyashiriki mashindano hayo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Andike hapa. Mimi kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba nayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi na ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili uendelee kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi.
Wape salamu.